Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mirasi, wakfu na mali ya amana Pemba, Ustadhi Suleiman Al Saidi, wakati alipokuwa akikabidhi msaada kwa watoto yatima uliotolewa na taasisi ya TAKWA kwa kushirikiana na jumuiya ya Tahfidh al-Quran Kianga huko Ole Markaz. Hivyo ameiomba taasisi hiyo kuendelea kutoa huduma kwa watu wenye mahitaji maalum.
Muendelee na kazi hii nzuri, na serikali yenu kupitia kamisheni yako ya Amana iko tayari kutoa mashirikiano na kupokea ushauri na kushirikiana katika kila hali kuona kwamba hizi huduma zinawafikia hasa makundi haya maalum yakiwemo mayatima. Na muendelee mayatima, na inshallah Mwenyezi Mungu azidishie nguvu na uwezo ili muendelee na kwa wengine pale mtakapoweza mayatima, muendelee na kwa mafukara, muangalie pia na wajane.
Aidha, mkuu huyo wa mirasi, wakfu na mali ya amana Pemba ameiasa jamii kuwalea watoto yatima kwa upendo ili kupata mustakabali mwema.
Tusiwe tayari mara baada ya mtoto kuondokewa na mzazi wake ukawa tayari mbio mbio unaanza kutafuta kituo cha kulea mayatima. Hebu tujitahidi kwanza, kuna fadhila kubwa sana ambazo zimeelezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mapema mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya TAKWA Tanzania inayoshughulika na watoto yatima, Dr. Salha Mohamed Kasim ameeleza watoto yatima ambao wanalelewa katika familia zao inaleta faraja kwa watoto hao pamoja na kuonesha upendo.
Baada ya kwamba wazazi wameshatangulia mbele ya haki, baba bado watoto wako mikononi mwa mama zao ama kwa anti zao ama kwa dada zao ama kwa bibi zao, hawajatupwa nje, hawajasukumwa. Bado watoto hawa mayatima wako kwenye mikono salama, mikono ya close blood relative, yaani yale mahusiano ya damu, kitu ambacho kinampelekea kwanza mtoto kupata mapenzi ya kweli, kupata mapenzi ya dhati kutoka katika familia yake.
Nao wazazi wanaoishi na watoto yatima wakipokea msaada huo, Aisha Bakar Ali pamoja na Omar Salum Ali wakizungumza kwa niaba ya watoto wao wamesema.
Jaalia akawapa imani kutokana na Uislamu. Uislamu kesha akawapa imani, wakaweza kufanya suala hili, wakajipanga na wakajitolea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili waweze kushughulikia mayatima.
Na sisi walezi tunawalea, tutajitahidi kuwalea mayatima na wao kama wanatusaidia sisi, tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa sadaka hii ambayo wametufikishia hapa. Sisi tunasema alhamdulillah ala kulli hali, tunawatakia dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe na wao wawe na uwezo mkubwa kuwasaidia mayatima.
Zaidi ya kaya 60 zinazoishi na watoto yatima kutoka maeneo tofauti kisiwani Pemba wamepatiwa msaada huo. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.